Wakati Marekani ikijitahidi kupambana na matokeo ya ghasia zilizofanywa na wafuasi wa Trump ambazo zilisababisha vifo vya watu watano, wabunge wanajadili iwapo kumshtaki tena Trump kuondolewa madarakani, wakimshutumu kwa kuuchochea umati.
We will never give up.
Trump alizungumza awali kabla ya shambulizi na kuuambia umati kuwa waliibiwa uchaguzi na hivyo muandamane kwenda Capitol Hill. Alhamisi, naibu msemaji wa White House alitoa taarifa akisema Trump ameshutumu ghasia hizo.
Well, I absolutely believe that impeachment should be scheduled for several reasons.
Kwa hakika naamini kwamba kumshtaki kumwondoa madarakani kufanyike kutokana na sababu kadhaa.
Several reasons. One, of course, our main priority is to ensure the removal of Donald Trump as president of the United States.
Kila dakika na kila saa ambayo yuko madarakani inawakilisha hatari ya dhahiri iliyopo, sio tu kwa bunge la Marekani, lakini kwa kweli kwa nchi nzima.
Every minute and every hour that he is in office represents a clear and present danger, not just to the United States Congress, but frankly to the country.
Kuna suala la muda. Trump anapanga kuondoka ofisini Januari 20 wakati rais mteule Joe Biden atakapoapishwa. Baadhi ya wabunge wa Republican wamemwandikia Biden kupinga hatua ya kumshtaki kumwondoa madarakani, wakisema kuchukua hatua hiyo siku chache kabla Trump kuondoka ofisini sio muhimu na uchochezi. Wabunge wanajadili njia nyingine pia.
I honestly don't think impeachment's the smart move because I think it victimizes Donald Trump again.
Kwa kweli sidhani kama kumshtaki kumwondoa madarakani ni hatua nzuri, kwa sababu itamfanya aonekane kaonewa tena.
I think that there's a moment that we're in right now where Donald Trump, he's looking really bad.
Nadhani tuko katika wakati ambao hivi sasa Donald Trump kwa kweli anaonekana si mtu mzuri.
You just can't even put that in words, right?
Amechochea umati.
He stirred up a crowd.
Mhimili mmoja wa serikali umeshambulia mhimili mwingine.
It was an executive branch attack on the legislative branch, one of the worst days in American history.
Moja ya siku mbaya sana katika historia ya Marekani.
Kuna mazungumzo pia ya kutumia kipengele cha 25 ambacho kinaelezea kwa kina utaratibu ambao rais aliyopo madarakani au makamu rais nafasi yake inaweza kuchukuliwa endapo mmojawapo hawezi kuhudumu. Sababu hizo ni pamoja na kifo, kuondolewa madarakani, kujiuzulu au kushindwa kutimiza majukumu yake. Disemba mwaka 2019, wabunge walipiga kura katika misingi ya chama kumshtaki Trump kumwondoa madarakani kwa matumizi mabaya ya ofisi na kuingilia shughuli za bunge. Trump alishutumiwa kutumia madaraka yake kuishinikiza Ukraine kutangaza kuwa inamchunguza Biden. Baadaye alifutiwa mashtaka hayo na baraza la Senate. Hakuna rais wa Marekani ambaye amewahi kushtakiwa mara mbili kutaka kuondolewa madarakani. Khadija Riyami, VOA, Washington.